Uwepo katika sayari ya dunia hii muda huu, e Bwana, tunajiweka wakfu tayari kusikia neno lako Mungu, kama ambavyo ulitukusudia siku ya leo. Tunaomba ututangulie kwa kila jambo, ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na utuseme amen. Haleluya. Naomba ufungue Bible yako, Biblia yako takatifu kutoka kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza pale 17, mstari wa 17 mpaka 54. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 17 mpaka 54. Lakini ndakuwa tunaruka baadhi ya mistari kwa ajili ya muda wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaandika ujumbe unasema wewe ni wa thamani sana zaidi ya unavyodhani. Wewe ni wa thamani sana. Unaweza kusema mimi ni wa thamani sana zaidi ya vile nivijuavyo. Jinsi unavyovijua si sawa na uthamani wako ulivyo. Wewe ni wa thamani sana zaidi ya unavyojidhania, zaidi unavyodhani. Wewe ni mkubwa kuliko unavyofikiria. Wewe ni wa thamani. Mungu kakuchagua wewe, hakumchagua mwingine. Na hicho ambacho Mungu anataka kufanya wewe ufanye, mimi siwezi. Na hicho ambacho Mungu anataka kufanya wala mfalme wa dunia yoyote hawezi, isipokuwa wewe unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo Mungu anataka wewe ufanye, au kitu fulani ambacho Mungu anataka kufanya wewe ufanye duniani, hakuna mtu mwingine anayeweza isipokuwa wewe. Kwa sababu hiyo usinipe majukumu yako, kwa sababu utakaponipa siwezi kuyafanya katika ubora ule ambao Mungu alikupangia wewe ufanye. Usitegee kwenye eneo ambalo Mungu alitamani wewe ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni raia wa mbinguni, lakini Mungu amekupa umiliki na utawale duniani na mbinguni pia. Kwa hiyo una uraia wa pande mbili, na Mungu alipokuchagua alijua kabisa unaweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mahali hapa niliongea kwamba unajua Mungu wakati anakuleta duniani, wakati mbegu za kiume zinakwenda kukutana na yai la kike, kuna mbegu nyingi sana zilikufa, lakini mbegu yako wewe iliweza kuishi, iliwepo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mamilioni ya mbegu zilikufa kwa sababu Mungu alichagua mbegu ambayo inaitwa wewe, kwa sababu alikuwa na kusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauko hapa kwa bahati mbaya, upo kwa mpango kamili wa Mungu, upo kwa kusudi kamili la Mungu, upo kusudi la Mungu lilisema ni sababu za Mungu za kukuleta wewe duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni mkubwa kulikoni unavyojidhania. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wako ndani yako. Wewe ni mkubwa. Popote unapoenda duniani, mbingu ina taarifa zako. Wewe ni mkubwa sana. Ziara yoyote unayoenda, mahali popote unapoenda, malaika wa mbinguni wanakutangulia, kwa sababu wanajua nini Mungu amekuwekea ndani yako. Mungu, kwa hiyo mbingu ina ratiba, inajua kesho yako utakuwa wapi na utafanya nini. Asubuhi ya leo wakati tunaamka, Mungu alikuwa ananionyesha maono makubwa Afu nikamwambia mke wangu, naona mazingira fulani, kuna vitu naona kwenye ulimwengu wa roho na ndiko tunakwenda. Sijui kama hata aliamini, kwa sababu ilikuwa ni maono makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu anakuwazia makubwa sana. Afu nikamwambia ikiwa tutanyenyekea chini ya mkono wa Mungu, tutafika huko Mungu alikotukusudia. Nataka nikwambie, ukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, Mungu ana ratiba nzuri sana kuliko hiyo unayoiwazia, kuliko wanadamu waliokuwazia. Mambo ambayo wewe hukuwahi kuyaona au ukoo wako haujawahi kuona, basi jiandae kuyaona. Hujanielewa bado? Mambo ambayo hukudhani kwamba yatatokea, basi jiandae, maana kesho yako ina maana kubwa sana kwa Mungu. Maana unawaza kesho itakuwaje, lakini kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Ratiba ya kesho yako Mungu tayari ameiratibu na imekamilika.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapowaza kwenda Kigamboni utaenda lini, Mungu anakuwazia kwenda Ulaya utaenda lini kuhubiri habari njema, kuimba kwaya. Najua wengi hawaamini, lakini ndicho kitu Mungu alichokupangia. Ndicho kitu Mungu anachokuwazia. Haya mambo mengine unayopitia ni mambo yanayopita tu, lakini Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mbingu inakuwazia yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeshafika kwenye lile andiko, Samueli wa kwanza pale sura ya 17 mstari wa 17 hadi 54, lakini nitasoma mistari michache. Mistari michache. Biblia inasema, wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua katika soko la Azeka katika Efesami. Mstari wa pili, naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Mstari wa 4, ndipo akatokea shujaa. Sema shujaa. Shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath wa Gath, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shabiri 1. Alikuwa na chapeo ya shaba. Unaweza kuruka hapo, unaweza kwenda mstari wa 8. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Mstari wa 9, na kama akiweza kunipiga nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kuwatumikia. Mstari wa 10, yule Mfilisti akasema, na yatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo, Wafilisti wakafadhaika na kuogopa sana, na kuogopa sana. Mstari wa 15, basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awarishe kondoo ya baba zake Bethlehemu. Naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akijitokeza siku 40. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, sasa wachukulie ndugu zako efa na yabisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Babarishe huyo anaambiwa apeleke chakula. Ni nani anadharau kazi ya mamarishe? Daudi alishaifanya. Mstari wa 20, Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji mwingine, Akavitwaa vile vitu akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika kwenye magari wakati lile jeshi lilipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga jeshi hili kulikabili jeshi hilo. Basi Daudi akaviacha vyombo vyake katika mikono ya mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Na mstari wa 23, anapokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti Gati, jina lake Goliath, akatokea katika jeshi la Wafilisti akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametoka ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake, kuifanya mbali yake kuwa huru katika Israeli. Na Daudi akaongea na watu waliosimama karibu yake akisema, atafanyieje mtu yule atakayemuua Mfilisti na kuondolea aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Na wote wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo itakavyokuwa mtu yeyote atakayemuua. Mstari wa 28, na Eliabu mkubwa wao alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu yake, akasema, mbona umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wako, moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Unaona, unaweza kuwa unapigania watu ambao hawakupendi katika maisha haya ya dunia hii. Mstari wa 29, naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini? Sasa si neno kubwa hilo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ninaweza kuongea kuelezea ujumbe ambao unavutia lakini unatisha sana. Maana Goliath alijua kuwa Daudi ni mtu wa namna gani. Alijua ni kijana mdogo na hawezi kumfanya kitu chochote. Yako mambo kwenye maisha ni makubwa sana, na ukijiangalia wewe unaweza kuona kwamba ni kitu ambacho huwezi kukifanya, na ni kitu ambacho unajua kwamba ni cha fulani ndio ataifanya, lakini Mungu kakuchagua wewe uweze kukimudu hicho kitu, hata kama kinaonekana kikubwa sana. Unajua tatizo, mtu mmoja alisema tatizo, watakatifu wengi sana wanajiangalia wao na kulinganisha kitu kikubwa wanachokiona mbele yao. Right, kama wangeamua kuangalia hicho kitu kikubwa kilichoko mbele yao wakakilinganisha na Mungu wao ambao wamembeba ndani yao, kila kitu kingekaa vizuri. Bahati mbaya unaangalia ukubwa wa tatizo na kuliangalia utalikabili vipi wewe kama wewe, sio Mungu aliyoko ndani yako atalikabili vipi hilo tatizo. Hiyo ni tatizo kubwa sana, na ndio maana hata ujumbe unapokuletea ndani yako tayari unaangalia ukubwa wa tatizo ulilonalo, mambo unayopitia huyalinganishi na Mungu wako, bali unajilinganisha na wewe, na ndio maana tunakata tamaa na kuona kama tumeshindwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu leo anataka kukueleza au anataka kukwambia, anataka kukukumbusha, hakubahatisha kukuchagua wewe kukabiliana na jaribu unalopitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niseme Mungu hakubahatisha kukuchagua wewe kupitia kwenye jaribu unalopitia, kupitia kwenye changamoto unayopitia. Alijua unaweza, na alijua yeye akiwa ndani yako kila kitu kitakaa vizuri, pamoja na udogo wa Daudi. Lakini bado Mungu aliamua kukaa ndani ya Daudi. Ndio maana Daudi alisema, mimi ni Goliathi, sikuijii mimi kama mimi, na kuijia kwa jina la Mungu wa majeshi. Mungu wangu wa majeshi aliyoko ndani yangu, yule ninayemtegemea, yule ninayemtumikia, ndamtumia yeye kuja kwako.
Haleluya. Pointi yangu ya kwanza, kama unaandika, watu waliopewa dhamana na Mungu kufanya vitu vidogo katika ubora mkubwa. Watu waliopewa dhamana na Mungu kufanya vitu vidogo katika ubora mkubwa. Ni vitu vidogo lakini katika ubora mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ukithamini kidogo ulicho nacho, kwa sababu Mungu anaweza kukikuza kikawa kikubwa. Ndio maana umeagizwa na hicho hicho kidogo ulicho nacho kwenda kukifanya kitu kikubwa. Ndio maana Mungu amekuamini na hicho kidogo ulicho nacho, hicho kidogo ulichoshikilia, hicho kidogo ambacho Mungu anataka uanze nacho, anaamini kabisa atakikuza mwenyewe kukifanya kuwa katika ubora na kikubwa na cha thamani sana, hicho hicho kidogo ulicho nacho. Haleluya. Mungu ana historia ya kuzidisha vitu vichache kuwa vingi. Mungu anaweza kutumia udhaifu wako kama udhaifu wako kukufanya kuwa mtu mkubwa wakati ulianza katika udogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana historia kuzidisha vitu vichache. Unasikia kitu nimesema? Mungu ana historia ya kuzidisha vitu vichache na kuwa vingi. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 14:17 utaona kwa habari ya mikate mitano na samaki wawili. Ukisoma na Mungu akaamua kupitia hivyo hivyo visamaki, mikate mitano na visamaki viwili kulisha watu 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Na kama haitoshi kwamba yeye hana historia hiyo, kile kitabu cha Mathayo 14:15-34 bado Mungu anadhihirisha uwezo wake. Anasema naona na wahurumia makutano, yapata siku ya tatu sasa wameketi pamoja na mimi. Kumbe Mungu unapokaa naye kwa muda mrefu, iko nguvu ya huruma ndani inaachiliwa kwa ajili ya watu wake. Anasema na wahurumia nini? Nani? Makutano. Kwa nini? Wamekaa nami siku tatu, nikiwaruhusu waende watazimia njiani. Nisipowasaidia kwa kipindi chote walichodumu na mimi katika maisha ya wokovu, wataanguka dhambini. Anasema na wahurumia makutano. Okay. Anatokea kijana ana visamaki vichache. Biblia inasema ukisoma ile maandiko pale kwenye Mathayo 14:34 anasema alikuwa na mikate 7, afu anasema na visamaki vichache. Vichache. Kwa ana historia ya kuzidisha uchache hicho kidogo ulichonacho kwenye wingi zaidi. Wanafunzi wanasema anaweza wapi mtu kulisha hivi visamaki vichache alishe makutano kama haya? Inawezekana vipi? Hata wewe unajiuliza inawezekanaje? Sio wewe wa kwanza. Hata Musa alisema, uliulizwa una nini mkononi? Akasema nina fimbo, zaidi sana nina kigugumizi, siwezi kuongea na Farao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu Mungu anasaidia unapokuwa nyikani. Nyikani, jangwani, ndiko huko anaenda kutoa msaada. Kwa ana historia.
Mimi sijui familia yako ina watu wangapi, lakini Mungu ninayemtumikia ana historia ya kulisha watu wengi zaidi ya kafamilia kako. Kafamilia kako kanaweza kuwa na watu 4, 8, wamezidi sana 10. Lakini Mungu alisharisha watu mamilioni nyikani. Alilisha wana wa Israeli nyikani, jangwani, hakuna kitu kabisa, akawaonyesha na maji. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mimi sijui kama Musa angeelewa kwamba uwezo alioweka Mungu ndani yake anaweza akaonyesha mkono, bahari ikapasuka, matatizo yakapasuka, watu wote mamilioni wakapita katikati. Sijui kama angejua hilo, angeendelea kubishana na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kichwa, kuna watu nyuma yako wanasema wengi sana ambao wanakutegemea wewe. Wewe ukikata tamaa, maana kuna mamilioni ya watu ambao Musa wa leo ambaye ni wewe, ambao wanakuangalia wewe. Ukikata tamaa umechoka, maana yake mamilioni ya watu nao hawana namna, watapoteza uelekeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako watu katika ukoo wako wanakutegemea wewe na dogo, lakini katika ubora, kwa sababu Mungu yuko na wewe daima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Twende point ya pili. Daudi alipokuwa anatekeleza agizo la baba yake, ndipo Mungu alipoamua kumtumia. Daudi alipokuwa anatekeleza agizo la baba yake, ndipo Mungu alipoamua kumtumia. Aliamka asubuhi, yamkini alikuwa anawaza, sijui itakuwaje leo, sijui dubu na simba watakuja na leo, sijui mbwa mwitu watakuja na leo. Alikuwa anawaza, lakini baba yake akamubadilishia uelekeo, akamwambia leo peleka chakula kwa ndugu zako. Kwa akaamka akapeleka chakula kama vile ambavyo mamarishe wanapita ofisi kwa ofisi, wale wanaokaa maofisini wanajua leo niwaletee chakula gani, kesho niwaletee chakula gani. Kwa amebeba vyakula vyake anagawa kwa ndugu zake. Ndipo Mungu anamtokea, ndipo Goliathi anatokea. Daudi alipokuwa anatekeleza agizo la baba yake, ndipo Mungu anamtokea.
Amen.
Unapotekeleza agizo la kimungu, mara nyingi ndipo Mungu anapotokezea na kusema na wewe. Unapofanya kazi ya Mungu katika ubora, ndipo Mungu anaweza kusema na wewe. Nimewahi kusema kwamba wale wenye ukoma 10 walipokuwa wanaenda kujionyesha kwa makuhani, walipokuwa njiani, walipokuwa wanaenda, ndipo Mungu akajitokeza, wakaona wametakasika. Kwa nataka kuambia kwamba Daudi naye wakati anatekeleza agizo la baba yake mzazi, ndipo anakutanishwa na Goliath. Lakini alianza na mambo madogo. Yapi? Ya kutuma tu. Leta kijiko, lete unga, maji ya kusongea ugali yameshachemka huku, piga deki, vitu vya kawaida, pukuta madhabahu, pukuta viti, vitu vya kawaida sana. Leo tunaenda kuhubiri kwa ngoma, wakati wanabeba spika, ndipo Mungu anamtokea, ndipo Mungu anaanza kusema na wao, ndipo Mungu anaanza kujibu maombi yao. Lakini pale ambapo umekaa tu unaomba, lakini hutekelezi agizo la baba yako, ila wa mbinguni au wa kiroho, itakuwa ni ngumu sana kukutana na muujiza wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unasema naongea nini? Nasema ni Daudi, sio mimi wewe. Daudi wakati anatekeleza agizo la babake, ndipo Mungu anaanza kumtumia. Haleluya.
Amen.
Mungu anakuandaa kwa ajili ya mambo makubwa, lakini ataanza na vitu vidogo.
Mungu anakuandaa kwa kukubariki sana, lakini atapima uaminifu wako kwa vitu vidogo tu. Atakupa 10,000 aone kama utatoa fungu la 10 shilingi 1,000. Ataanza na vitu vidogo sana. Ukishindwa mtihani huo wa 10,000 kutoa 1,000, maanake hata akikupa mamilioni bado itakuwa ni ngumu kwako. Haleluya.
Amen.
Najua hivi sasa chumba unachokaa ni kidogo sana. Ni chumba cha kupangisha. Najua hivi sasa una baskeli, lakini Mungu ataanza nawe na vitu vidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka tulipanga pale Kinondoni, alafu wakati wanabadilisha utaratibu wa kodi ya nyumba, wakaambia nyinyi hatuwabadilishi, lakini wengine wote hawa tunabadilisha kodi, inakuwa kubwa. Kwa nini? Tulianza na vitu vidogo. Tulianza kuwa waaminifu kwa vitu vidogo. Ndipo Mungu akatengeneza msamaha kwa wenye nyumba. Wote wamepangiwa bei kubwa, lakini sisi tukabaki pale pale miaka na miaka, tukalipa kodi kidogo sana. Kwa nini? Tulianza na vitu vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua huduma yako sasa hivi ni ndogo, lakini tegemea kwamba huduma yako Mungu kadri unapoamua, unavyokuwa mnyenyekevu, Mungu anaangalia namna ya kuikuza kuwa kubwa zaidi, lakini utakaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio imara. Haleluya. Mungu ananiambia jiandae kwa mambo makubwa. Haleluya. Unajua Daudi hakujua yeye ni nani kwa ajili ya maisha yajayo. Daudi hakujua kwamba atakuja kuwa mpiganaji kwenye maisha yake. Alikuwa anaenda tu kupeleka chakula. Lakini ndipo alikutana na muujiza. Haleluya. Angeidharau kazi ya baba yake, angeidharau kazi ya mama ya babarishe, kwa sababu siku hiyo alibeba chakula. Mungu anaweza kuanza na wewe na kuuza nyanya, vitu vidogo vidogo tu, lakini akakutakutanisha wewe na muujiza wako. Ipo. Haleluya. Kuna mahali fulani, na nimewahi kutoa mfano mara kadhaa. Yule mama alikuwa anauza, anakwenda mahali wanashusha mkaa mwingi wa kutosha miaka mingi nyuma. Kwa akawa anaenda anafungasha ka mzigo kadogo tu ka kuuza kipindi hicho miaka hiyo, kuuza shilingi 2,000. Anakwenda kupanga mkaa wake, anauza, anapata 2,000, anapata labda 500 faida. Siku baada ya siku anaenda mahali ambapo gari linashusha mkaa mara kwa mara. Sasa siku nyingine ile gari ya mkaa ikashusha mkaa imefika pale, alafu yule mwenye kile kibanda kubwa la mkaa, ile store ya mkaa pamefungwa. Dereva anasema sasa nitafanyeje? Huyu mwenyeji wangu mahali hapa simuoni tena. Ndafanyeje na mkaa siwezi kurudi nao maili zote, na huku misioni mtu mwingine ambaye naweza kumwachia. Anatokeza yule mama ambaye anajimwaga mkaa kwa shilingi 1000 moja, 2,000 miaka hiyo, akasema huyu ndugu yuko wapi? Akamwambia sijamuona na mimi muda mrefu sana, na mimi nakuja leo siku ya pili. Akamwambia basi huu mkaa wote nikuachie wewe, ninakuamini, tuandikishane na mjumbe na nini, kwa sababu siwezi kurudisha mkaa, kwa sababu kawaida anaushusha mkaa, akija tripu nyingine ya pili ndipo anaweza kuchukua fedha ya mkaa aliyoleta nyuma kipindi cha nyuma. Kwa akawa amemwachia pale mkaa yule mama, akauza, akawa mwaminifu, akapata faida kubwa. Na yule ndugu alivyokuja akamlipa hela yake, akamwambia nimekuletea mwingine tena na tena. Maisha yakaanza hapo, biashara ikaanza hapo, akawa mfanya biashara mkubwa sana. Lakini alianza na kitu kidogo, na kwa sababu alikuwa mwaminifu ndipo ambapo Mungu alimtokea.
Amen.
Sijui kama umeelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hicho hicho kitu kidogo ulicho nacho, hicho hicho Mungu anakihitaji kwa ajili ya kukutumia. Mungu akianza nawe na kitu kikubwa. Na kuna watu wameanza na Mungu na vitu vikubwa, Au Mungu amewabariki kwa vitu vikubwa, hatuwaoni tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alidhani hiyo siku ilikuwa ni ya kawaida. Okay, kwa muda ya muda. Pointi ya tatu, Daudi hakumjua Goliath jinsi alivyo. Pointi ya tatu, Daudi hakumjua Goliath jinsi alivyo. Daudi hakujua kuwa Goliath anafananaje, kuwa ni hodari wa vita toka ujana. Na kawaida kabla ya kutangaza vita adui yako ni vizuri sana, kabla ya kutangaza vita naye ni vizuri sana ujue silaha zake zilivyo. Lakini Daudi hakumjua Goliath alivyo, maana amesikia tu sauti, jamaa limekuja limetukana majeshi ya Mungu, lakini hakumuona. Daudi anatangaza vita na mtu ambaye hajui amebeba silaha aina gani. Hakujua muonekano wa adui yake, lakini alimwamini Mungu wake. Mungu alikuwa anampeleka kwenye vita ambayo anaiweza. Mungu atakupeleka kwenye jaribu ambalo unaweza. Hujanielewa bado. Nasema Mungu anapokupeleka anakuletea jaribu, maana yake anaandaa na mlango wa kutokea. Unajua Mungu akishaandaa mlango, kama ni mlango huo hapa kwamba utatokea hapa, akiona umuelewe atahamisha mlango utokee hapa. Usipomuelewa kwamba hapa ndipo mlango wa kutokea jaribu, bado umuelewi, atakuhamishia tena mlango utokee hapa. Ataenda kwenye uelekeo ambao wewe unataka uende, ndipo ambapo atatokea hapa, kwa sababu humuelewi wakati mwingine. Lakini kusudi la Mungu lazima litimie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alisikia tu habari za Goliath. Goliath atakuja kwenye maisha yako wakati wewe hujajiandaa. Jaribu litakuja kwenye maisha yako, Mungu atalileta wakati wewe hujajiandaa. Kwa nini? Anakufundisha. Ukishakomaa ndipo sasa atakuamini kwa vikubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukishakomaa ndipo atakuamini kwa vikubwa. Ukishakomaa ndipo atapitisha vitu vya kimungu, kwa sababu ana uhakika utafikisha ambako Mungu amepanga ufikishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Goliath atakuja wakati hujajiandaa. Maana wako simba dubu watakuja wakati wewe bado hujajiandaa, lakini Mungu wako ameshajiandaa kwa ajili yako. Pointi yangu ya nne, utakapomshinda Goliath wako ndipo utakapopata ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu utakuja baada ya kushinda jaribu. Utakapomshinda Goliath wako, ndipo utakapopata ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hauendelei, hauelezewi kwa haufanikiwi kwa sababu unaeleza sana, unaongea sana. Unajua kuna watu wanahubiri, wanafundisha, lakini si kwa kumaanisha. Wanasoma maandiko lakini si kwa kumaanisha. Kwa njia ya kumshinda Goliath wako ni pale ambapo unaweza kuyachukua maandiko na kuyaweka kwenye matendo. Siongelei kuimba, alafu siongelei kusoma maandiko. Unakijua kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, najua hilo unajua, lakini naongelea kuyaweka kwenye matendo yale unayoongea. Ndipo unauvuta ufalme wa Mungu kuja nyumbani kwako, kuja kwenye kazi yako, kuja kwenye shamba lako, kuja kwenye biashara yako, kuja kwa watoto wako, kuja kwenye familia yako. Kwa injili njema ni ile ambayo unaihubiri kwa matendo. Injili njema ni ile ambayo unaposema tutoe na wewe unatoa. Injili njema ni ile ambayo unanena kitu ambacho unatekeleza na wewe ndiye unayetuongoza kutekeleza. Kwa habari njema Ni ile ambayo unaifanya kwa vitendo, na watu watakufuata, watakusikiliza pale unapofanya kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakaposema tuache dhambi, na wewe ni wa kwanza kuacha. Utakaposema tutoe, na wewe ni wa kwanza kutoa. Tutakusikiliza na kukutii. Utakapomshinda, unasema naongea nini? Naongelea kumshinda Goliati wako, si katika maneno, bali kumshinda kwa kumaanisha. Fungu la 10 linaweza kuwa ni Goliati wako. Utakaposhindwa kwenye fungu la 10, kuvuta ufalme wa Mungu kuja nyumbani kwako ni ngumu sana, kwa sababu Biblia inakuita wewe ni mwizi. Sio mimi nimesema, ni Biblia. Haleluya. Utakapomshinda Goliati wako ndipo utapata ufalme wa taifa la Israeli. Vinginevyo ni ngumu sana. Maana Goliati wako ana nguvu zaidi ya ulizo nazo. Lakini Mungu ni mwema, anaweza kufanya ushindi. Kwa hiyo unapaswa kukaa katika mafunzo yako na Mungu, alikuelekeze aina ya jiwe sahihi la kuweza kulichukua na kumpiga Goliati. Maombi, mfumo wa maombi sahihi wa kukuelekeza ili umshinde Goliati. Ndio maana kuna wakati nikwambia hata katika maombi, unajua maombi, unapoingia kwenye maombi ni lazima utafakari Mungu alifanya nini nyuma kwanza, kabla ya kutafuta maombi mengine au ajenda nyingine. Mungu alishafanya nini kwanza? Kwa ana uwezo, ndipo unapata nguvu sasa, imani kubwa inakuwa sasa kuweza kuingia kwenye maombi mengine au listi ya maombi yako nyingine. Lakini kwanza anza kumtafakari Mungu, nini alifanya kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mkubwa kuliko ni unavyojidhania. Waefeso 3:20, Waefeso 3:20, Biblia inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake nyingine ni kwamba Mungu hazuiliwi na ukomo wa kuwaza kwako katika fikra zako. Anapoamua kukubariki, anafanya zaidi ya kile ulichoomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati Mungu ananibariki usafiri, kuna kijana wangu mmoja akaja akasema, baba, nakuona unapaki gari hapa. Sema mimi? Ndio. Nikawa nalinganisha ni watu watatu wanne wanaongea vitu kama hivyo. Wakati huo huna hata fedha ya kununua hata baskeli. Yaani Mungu anakuwazia mambo makubwa wakati wewe bado unajiwazia vidogo sana. Yaani kitu ambacho Mungu kaweka ndani yako ni cha thamani na kikubwa sana. Na anatamani, unajua ni aibu kwa Mungu au sio mapenzi ya Mungu kuona unahangaika, ila anatamani ukomae. Utakapokuwa umekomaa, akikupa kitu chake uweze kukitunza. Bwana Yesu asifiwe. Sio unaingia kwenye daladala mtu unaanza kuchora chora, unaweka Big G pale unabandika mle, afu Mungu akikupa la kwako si utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi mwongo, ingia kwenye daladala kama hujaona watu wamechora chora picha za ajabu, wengine wametoboa toboa. Lakini Biblia inasema kwamba utakapotunza cha mwingine ndipo unatafuta upako wa Mungu kukuletea cha kwako. Lakini ukivuruga kusema hiki kiti cha kanisa ngoja niweke hata Big G, maana yake kwamba Mungu kukukupa cha kwako, kwa sababu tayari umebariki, umeharibu kitu cha kwake Mungu, umekiharibu tayari. Sasa akikupa cha kwako itakuweje? Maana yake itakuwa ni uzembe pia, hutakitunza vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tano, kuanza na kitu kidogo hakuzuii kupata kitu kikubwa. Kuanza na kitu kidogo hakuzuii kupata kitu kikubwa. Daudi alitumia jiwe dogo ambalo lina uvuvio wa Roho Mtakatifu, na jiwe likaleta matokeo makubwa. Musa alitumia fimbo, na ile fimbo ikaleta matokeo makubwa. Fimbo ilileta maji jangwani. Fimbo ilifungua njia kwenye bahari ya Shamu. Fimbo ilileta vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutafuta wewe uketi kwenye eneo ambalo alikuita. Uketi kwenye position ambayo Mungu alikutaka ukae. Sijajua kama umeketi kwenye eneo ambalo ni sahihi. Ndio maana Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Sioni kwenye position yako. Nataka nitumie hicho hicho ulicho nacho kukubariki. Yule mwanamke mjane anaulizwa, una kitu gani nyumbani? Anambia mimi nina vyombo vitupu tu. Akamwambia vyombo vitupu kwa Mungu vina thamani. Nitavitumia hivyo vyombo vitupu, katake tena vitu vingine vitupu nje. Omba kwa majirani vyombo vitupu, maana kwangu mimi Mungu vina thamani. Haleluya. Kajiwe tukalileta mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fimbo ya Musa ilileta mambo makubwa. Ambia tupa chini. Kageuka kuwa nyoka, ikameza nyoka zote za wachawi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakutumia wewe hivyo hivyo ulivyo kubadili historia ya maisha ya ukoo wako. Haimaanishi kwamba eti kwa sababu wewe una kitu kidogo basi utaishia hicho hicho kidogo. Biblia inasema kwenye Isaya 55:8 mpaka 9, maana mawazo yangu, Isaya 55:8 mpaka 9, maana mawazo yangu si mawazo yenu ninyi, wala njia zangu si njia zenu ninyi, asema Bwana. Maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Haleluya. Kwa kawaida Mungu anapotaka kuwafanya kitu kikubwa anaanza na vitu vidogo. Ndio maana nimekuambia ana historia hiyo. Na atakujaribu kwa vitu vidogo. Ukiwa mwaminifu kwa vichache, basi unavuta vitu vikubwa zaidi na vingi zaidi. Mathayo 25:21. Mathayo 25, Bwana akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa vitu machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Haleluya.
Amen.
Mambo makubwa yanayokuja kwenye maisha yako ni madogo sana kwa Mungu. Sijui kama umenielewa. Nasema mambo makubwa yanayokuja kwenye maisha yako kwa Mungu ni kitu kidogo sana. Haleluya. Pointi ya sita, usipoteze fursa ya kukutana na Goliati wako. Usipoteze fursa ya kukutana na Goliati wako. Kama Daudi angechelewa tu kwenda kukutana na ndugu zake, basi angepoteza fursa ya kukutana na Goliati wake. Aliyekuwa Goliati alikuwa anatukana majeshi ya Mungu. Haleluya. Ndio maana watumishi wengi wa Mungu, naposema watumishi ni wewe na mimi, kwamba tunakuwa wakati mwingine ni ngumu sana kufikia kile Mungu alichotuwazia, kwa sababu muda unapofika kukutana na Goliati wetu hatupo mahali pa vita, tunakuwa hatupo.
Tunakuwa hatupo kwenye mafungu ya kumi, tunakuwa hatupo kwenye sadaka za maendeleo, tunakuwa hatupo kwenye marumbuko, tunakuwa hatupo kwenye injili kuhubiri habari njema za Mungu. Naongelea vita dhidi ya Goliathi na wewe. Haleluya. Najua kwamba unapatikana kwenye kunena kwa lugha, najua kwamba unapatikana kwenye kufundisha neno la Mungu, najua kwamba unapatikana kwenye kuhubiri, lakini ninaongelea kupatikana Goliath anapokuwa ametokeza mbele yako, unakuwa uko wapi? Na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia, hawasemi kwa kukosa kunena kwa lugha, kwa kukosa kuimba, kwa kukosa kujua neno la Mungu kusoma, bali wanaangamia kwa kukosa maarifa. Goliath anapofika, wao wanamkimbia Goliath. Nilisikia mchungaji anasema Jumapili ijayo tutasoma yale majina ya wale ambao wametoa na ambao hawajatoa. Watu watamkimbia Goliath. Mimi naweka unabii tu, sisemi sithibitishi, lakini naweka unabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawaendi mbele za Mungu, anaambia Mungu kuna Goliath Jumapili, nakabiliana naye vipi? Njia rahisi kwao, watamkimbia Goliath. Hawaendi mbele za Mungu akwambia Mungu, unajua nilicho nacho, sina kitu, na vyombo vitupu ndani, hali yangu ya maisha ni ngumu. Mungu anaweza kumtuma mtu kutoka Ulaya, sio kijiji, sio mpendwa uliye naye hapo, huwa anasema anaweza kumtuma mtu Ulaya ili akuwezeshe kukabiliana na Goliathi wako. Wengine hawaamini kitu nasema. Nimeona hayo, na wakati mwingine Mungu kututumia kwenye nyanja mbalimbali. Nyanja mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jiandae kukabiliana na Goliathi, na Mungu ndio atakuwezesha ushinde. Na ninajua kutoa sadaka ni vita kali sana. Ni heri ukutane na Goliath kama Goliath yule aliyekutana nayo Daudi, lakini sio kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanasema wakati mwingine Mungu anaweza kusemesha kitu unafanya, alafu ukitoka pale kutoa sadaka unatoa, anakuambia nyumba yangu haijakaa vizuri, kwa kufanya hiki na hiki, na pale wewe una shida zimefika kule juu kule ule, yani shida ulizo, alafu anakuambia anza na mimi kwanza, na anakupa andiko, anakuambia utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote ndio kumbe maana yake ndio hii Mungu, ndio hii maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa pale unaenda nyumbani unakunywa Panado kwanza, maana unajisikia malaria kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hiyo inaitwa sasa kuabudu katika roho na kweli. Waabuduo halisi ukisikia ndio hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wamesikia roho akinena, na roho anataka utekelezaji, sio kutoa sababu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumwabudu Mungu si kuimba na kucheka, wana ni pamoja na kupita kwenye magumu kama Ayubu. Mpaka mke wake anamwambia kufuru Mungu bwana, biashara gani hii tena? Anamwambia a, Bwana alinipa, amechukua. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Najua vita ni vita. Fikiri kama Daudi angekataa kutekeleza agizo la baba yake, kama asingefika kwa wakati sahihi kwa Goliath ingekuwaje? Haleluya. Pointi 7, utabarikiwa kama utakapoona kuwa kila kitu cha Mungu ni muhimu kukifanya. Utabarikiwa pale utakapoona kuwa kila kitu cha Mungu ni muhimu kukifanya, ndipo Mungu atakubariki. Vinginevyo tutasoma maandiko sana na kuchelewa sana. Okay, Mungu atatulinda, atatupigania na wachawi na washirikina, atatulinda, atatupigania. Tutavuka tu kwenye corona.
Hiyo story hizo tutatoa ushuhuda sana. Lakini pointi ya 7 ni muhimu. Utabarikiwa utakapoamua kuona kuwa kila kitu cha kimungu ni cha muhimu kukifanya. Haleluya. Ndio maana mimi na wewe wakati mwingine kuna maeneo hatujabarikiwa kwa sababu hatujaona vitu vingine kwamba ni muhimu vya kufanya. Kila kitu cha Mungu kinaenda na wakati. Kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kuomboleza, kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kufanikiwa. Mhubiri 3:1-5. Unaweza kusoma habari zake hapo kwa ajili ya muda, lakini muangalie mtu mwambie fika kwa wakati kwenye vita. Mguse mtu mwambie fika kwa wakati kwenye vita. Mguse mtu mwambie fika kwa wakati kwenye vita yako na Goliath. Daudi alikuwepo mahali ambapo anatakiwa awepo. Yusufu vita yake kubwa ilikuwa ni kutana uso kwa uso chumbani na mke wa Potifa. Ndio Goliathi wake alivyokuwa, na akamshinda Goliathi. Haleluya. Wakati Goliathi anajiandaa kukutana na wana wa Israeli, ndipo Daudi naye akawa amefika. Kwa Daudi alifika kwa wakati kukutana uso kwa uso na Goliathi. Haleluya. Unakaribia kufika, nakupa neno la faraja. Unakaribia kufika mahali ambapo Mungu alitaka ufike au alikuandalia. Unakaribia kufika, hujachelewa, hujachelewa. Unakaribia kufika mahali ambapo Mungu amemwandaa Goliathi na amekuandalia jiwe sahihi la kumpiga Goliathi ili uchukue ufalme au utwae ufalme wa taifa la Israeli. Pointi ya 9 au ya 8, kwenda vitani sio ndio kwamba umeshinda vita. Unaweza kuwepo mahali hapa, lakini usipofuata kanuni na utaratibu wa baraka utawasindikiza wenzio na baadaye utalaumu, baadaye utaacha wokovu. Kwa nini? Zile kanuni. Usiwasindikize wenzio. Kuwepo kwenye eneo la vita ni nusu ya kile ulichotakiwa kufanya. Kuwepo mahali hapa ni sawa, umeletwa na Mungu, lakini ni nusu ya kile ambacho unatakiwa kufanya. Jifunze, uulize Mungu kwamba ni kitu gani umenileta, kwa sababu gani, kwa kusudi gani, nifanye nini? Haleluya. Mungu atusaidie.
Amen.
Yese kabla hajamjua mama yake Daudi, Mungu alishamjua Daudi na alijua anatakiwa afike kwenye ngazi hiyo ya ufalme. Alimuona Daudi miaka mingi hata kabla hajatungwa mimba. Mungu alikuona wewe muda mrefu sana, miaka mingi sana, kabla wazazi wako hawajafunga ndoa, alishakuona kabla, na anakuhitaji kwa ajili ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine hawaelewi, lakini ukisoma kitabu cha Rutu utaelewa kitu nasema. Rutu alipita kwenye mambo mengi sana, akaolewa, mumewe akafariki, lakini mwisho wa siku akakutana na Boaz. Ndani ya Boaz ndipo ukoo Yesu unaanzia huko sasa. Huwa najiuliza sana nikisoma kile kitabu cha alichoandika Rutu, kitabu cha Rutu. Ilikuweje Rutu akaolewa? Baadaye kumbe Mungu anahitaji tumbo la Rutu kiwe chanzo cha ukoo Yesu kuanzia kule. Kwa nini aliruhusu akaenda akaolewa? Yule mumewe akafa. Baada ya kufa akaenda, afu Ukisoma ile nani inakupa vitu vya ajabu sana. Yaani yule Rutu alianza tu kwenye shamba wanavuna, akawa anapita nyuma atafute chakula mahali ambapo watu wameshavuna kama mahindi yale ya mwishoni, wavunaji wamesahau, ndio akawa anachukua apeleke kwa mkwe wake Naomi, ndio watengeneze chakula. Alafu yani Mungu anaanza na vitu vidogo, afu akatokea Boazi anaangalia shamba lake, anauliza binti yule ni nani yule? Anambia yule si ametoka huko Moabu, ndio wale waliofiwa na mume zao, ndio amekuja hapa na Naomi. Ndio yule. Kumbe amemzimia moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa ndio pita ya Mungu mahali huko. Ndio maana nakwambia Mungu wakati mwingine anaanza na vitu vidogo tu sana. Unaweza kuwa unadhani unatoa msaada tu, akamwambia hebu msogezeni, mpe kazi zingine zaidi, asiokote okote, mpeni kazi zaidi afu alipwe vizuri zaidi. Lakini ndipo Mungu alipokuwa anapita, ndipo Mungu anapomwita Ruth. Pointi ya 9 kwa ajili ya muda. Njia za Mungu hazichunguziki anapoamua kutaka kufanya kinachompendeza. Njia za Mungu hazichunguziki anapoamua kutaka kufanya anachokipenda yeye. Hazichunguziki. Ndio maana nimekupa mfano wa Naomi, nimekupa mfano wa Ruth. Naomi alijiuliza ni kwa nini mume wake alikufa. Naomi inawezekana kabisa alijiuliza ni kwa nini watoto wake wawili walikufa. Naomi alijiuliza ni kwa nini aliondoka Betheli. Naomi inawezekana kabisa alijiuliza kwa nini alikaa miaka 10 Moabu ugenini. Na Biblia inasema alitoka amejaa, akarudi akiwa mtupu. Mungu alimrudisha Naomi Yerusalem ili Rutu akutane na Boaz. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu ana mpango mzuri na wewe. Inawezekana umefiwa, lakini bado Mungu ana mpango mzuri na wewe. Na kuna kitu cha thamani umepoteza, lakini bado Mungu ana mpango mzuri na wewe. Inabidi uendelee kumwamini Mungu hata kama unaona kama jambo fulani ni dogo na kama la kipuuzi, lakini endelea kumwamini Mungu kwamba ana haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ninayemtumikia kawaida hapotezi uelekeo. Nasema Mungu ninayemtumikia hapotezagi uelekeo.
Yes.
Mungu yuko kazini.
Amen.
Kuondoa kitu na kukiweka kitu kingine kizuri zaidi.
Amen.
Na chenye ubora zaidi.
Amen.
Ndicho kitu ninachojua. Hakosei. Akilenga shabaha amelenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ataweka kitu kikubwa kulikoni ambacho umewahi kuexperience. Kitu kikubwa na cha thamani. Hapotezi uelekeo. Elimeleki alimuoa Naomi na waliishi Betheli na walikuwa na watoto wazuri. Mtoto mmoja nafikiri alikuwa anaitwa Maloni, kitu kama hicho, na Kilioni, wote wakafa, lakini hakupoteza uelekeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Naomba nikimbie tuende kwenye pointi ya 10 kama tutamalizia hapo kwa ajili ya muda. Unajua Daudi aliumizwa sana na maneno ya Goliath aliyotukana majeshi ya Mungu. Aliumizwa sana. Sijajua unafanyeje unapokutana na changamoto afu utatuzi wake unakuwa ni mdogo sana. Aliumizwa, lakini alikutana na changamoto na utatuzi wake ulikuwa ni kajiwe kadogo tu. Changamoto kubwa.
Alafu Mungu anakuambia nenda ibadani kaombe tu nusu saa tu inakutosha, saa moja tu. Alafu mimi nakufungulia kutoka huko udhaifu. Pointi ya 10, kitu kidogo kukabiliana na kitu kikubwa. Inawezekanaje kitu kidogo kukabiliana na kitu kikubwa? Unafanyaje pale ambapo una maono makubwa lakini fedha zako ni ndogo, ni chache sana? Unafanyaje pale ambapo unakuwa na ndoto kubwa sana afu una msaada mdogo sana? Daudi anakutana na Goliati mrefu, alafu ni shujaa wa vita miaka na miaka. Tulitegemea kwamba Mungu atatumia kitu kikubwa kwa kikubwa zaidi. Sasa cha ajabu, Mungu eti anatumia kakitu kadogo kwa ajili ya kuangamiza kitu kikubwa zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatumii mtu mkubwa kwa mtu mkubwa mwingine. Mungu atakutumia wewe kwa ajili ya jambo kubwa sana au tatizo kubwa ambalo unadhani unalipitia. Wakorinto wa pili 12:9, Wakorinto wa pili 12:9. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Neema ya Mungu. Neema. Neema, watumishi wa Mungu. Daudi alikuwa na miaka 14. Urefu wa Goliati ulikuwa mara mbili ya Daudi. Kwa watu wanasema alikuwa kama urefu wa futi 9. Bwana Yesu asifiwe. Kijana mdogo kumpiga mwanajeshi shujaa mzoefu, katika hali ya kawaida haingilii akilini, lakini Mungu anakutumia wewe. Mungu atakutumia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kusimama kwa miguu yako. Nina pointi 18, lakini hizo 9 zinakutosha. 9 zinakutosha. Mungu akukumbuke. Ingekuwa naendelea ningekwambia pointi ya 11, shetani anaweza kuwatumia ndugu zako wa damu kukukatisha tamaa. Wapendwa wanaweza kukukatisha tamaa, lakini sio wa mahali hapa. Daudi anafika kwenye eneo la vita, anaambiwa, bwana wewe dogo umekuja kutafuta nini huku? Inasikitisha kuona shetani anaweza kutumia hata ndugu zako kwa ajili ya kukungangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni Goliati gani unayopita naye au anayekusumbua? Kaka wa Daudi walimkatisha tamaa. Eliabu mkubwa alisikia alipoongea na wanajeshi wale, akamwambia, wewe dogo umetafuta nini huku? Kuna vitu vinakukatisha tamaa. Unajua kuna vitu vingine unafanya, unaleta kabisa chakula kwa ndugu zako, umewaletea chakula alafu wanakutukana. Ndio maana wakati mwingine huwa nasema unatakiwa kufanya kwa ajili ya Mungu, kwa sababu kesho huwezi kujua mwanadamu atasema nini. Daudi aliwasaidia ndugu zake. Inawezekana umewasaidia ndugu zako, umewasaidia jamaa zako, lakini wamekukatisha tamaa, wamekukwaza, wamekunenea maneno magumu sana. Mwambie Mungu akusaidie. Naomba tuombe kwa ajili ya Daudi. Ukiweza kusimama, unaweza kusimama. Natamani tuombe kwa ajili ya Daudi wewe uliopo mahali hapa, lakini kwa ajili ya Goliati anayekuja. Usijiangalie jinsi ulivyo, hebu muangalie mtu aliyoko ndani yako kwamba ana nguvu na uweza kulikoni vile unavyodhani. Hebu jichunguze ndani yako. Mungu anaweza kukutumia wewe kuwa suluhisho mahali penye vita, kuwa suluhisho mahali penye mafarakano, kuwa suluhisho mahali ambapo hukutarajia. Anaweza kumtumia kijana mdogo miaka 14 kama Daudi. Mungu, mimi sijali umri wako, sijali umri wako una umri gani, lakini ninachojua Mungu anataka kuweka kitu ndani kwa ajili ya kanisa lake la leo. Musa alidhani kwamba kigugumizi chake ni tatizo. Musa alidhani fimbo tu ni tatizo, lakini Mungu akatumia fimbo hiyo hiyo, akatumia kigugumizi hicho hicho. Unaweza kudhani ugonjwa ulionao ni tatizo. Yaani Mungu anaweza, huwa anasema Mungu anaweza kukuponya kwa ajili yake ye mwenyewe, kwa sababu anauhitaji mwili wako kwa ajili ya kazi yake. Hebu jichunguze mwenyewe, nenda mbele za Mungu. Umemkimbia mara ngapi Goliathi? Mimi sijajua. Wakati mwingine unapaswa kuwapigania ndugu zako waliokukasirikia, kuwaombea. Mungu akutie nguvu katika hilo. Lakini lazima ukutane Goliathi na Goliathi wako. Hilo jaribu unalopitia ni lazima ulivuke ili Mungu akuweze kukuamini. Halijaja kwa bahati mbaya, halijaja kwa bahati mbaya. Kama usimtumie mtu mwingine apigane kwa niaba yako. Usije ukasema hii Goliathi bana ni wa fulani. Amemleta Mungu kwako kwenye hilo jaribu, kalileta kwako. Kaleta kwako. Usitukabidhi Goliathi wako sisi, kwa sababu na sisi tuna Goliathi wetu wengine, na sisi tuna majaribu mengine. Mungu anaweza kukutumia wewe katika udhaifu wako huo huo ulionao, akakutumia ukawa faida kwa wengine. Mwambie Mungu, niamini tena. Usijidharau, usijidharau. Iambie nafsi yako, ewe nafsi, ya nini kuinama? Mwamini Mungu, mwamini Mungu. Natamani kuomba na wewe kama unapita kwenye jambo gumu, Mungu atatumia upanga ule ule wa maadui zako, ule ule upanga ambao Goliathi aliyesema ndampiga huyu mtoto Daudi, ndamkata kichwa chake. Daudi alipomrushia lile jiwe, Goliathi akaanguka. Daudi akachomoa upanga ule ule ambao ndio ulitakiwa umuue, akauchomoa, akakata kichwa cha Goliathi. Mungu atatumia mbinu zile zile za maadui zako kukufanikisha, kukuweka huru, kukufungua kutoka katika udhaifu wako. Nimekuja kukuambia kitu kimoja, inawezekana somo gumu sana kwako, kwamba huwezi kukwepa kukutana na Goliathi wako. Maana ukikutana na Goliathi wako na kumshinda, ndipo Mungu atakubariki. Huwezi kukwepa kukutana na jaribu unalopitia. Huwezi kukwepa kukutana na hiyo hali unayopitia kwenye ndoa yako. Ni kweli Goliathi anatisha sana, lakini Mungu wako ni mkubwa kulikoni ni Goliathi wako.
Omba Mungu akupake mafuta ya kumshinda Goliati wako. Omba Mungu akupake mafuta ya kuingia vitani na Goliati wako. Usimkimbie Goliati tena, bali mwambie Bwana, naomba nguvu. Walisema ile mijitu tulipokutana nayo tuliona kama mipanzi, na ilivyotuona sisi ndivyo walivyowaona wao. Lakini mtumishi wa Mungu Joshua na Kalebu wakasema wale maadui ni chakula kwetu, maana Bwana akitufanikisha tukairithi ile nchi ya ahadi, tunaamini kabisa hawa maadui ni chakula kwetu. Mwambie Bwana, nipake mafuta. Haijalishi mumeo au mkeo kakuacha, lakini bado wewe ni wa thamani sana, ni wa thamani sana. Mkumbuke Naomi alipotelewa na mume wake. Mkumbuke Naomi alipotelewa na watoto wake wawili. Mkumbuke Naomi, lakini Mungu alimtia nguvu akavuka. Haijalishi kama baba na mama wamekuacha, lakini wewe bado ni wa thamani. Mungu penda. Mungu anaanza na kitu dhaifu. Usiniambie wewe ni dhaifu una kamtaji kadogo. Mungu ukiwa mwaminifu kwake atakuamini na hako ako kamtaji, atataka kukakuza kamtaji. Hebu mwambie Mungu, niomba vitu ambavyo umenikusudia kwenye maisha. Mungu anaenda kufanya jambo jipya ambalo hutaamini macho yako. Mungu atakutumia kuwa suluhisho katika vita kali kazini kwako, kwenye ndoa yako, kwa jamii. Daudi hakujua kwamba yeye ana nguvu za kimungu ndani. Daudi hakujua kutumia bunduki. Daudi hakujua kutumia mkuki. Daudi hakujua kutumia risasi. Daudi hakujua kutumia upanga, lakini Daudi alijua kutumia kombeo na jiwe dogo kwa ajili ya adui yake. Mwambie Bwana, nina vyombo vitupu nyumbani. Bwana, ninaunga tu konzi moja. Bwana, nina darasa la 7. Mwambie nimeishia darasa la 7. Mwambie Bwana, nimeishia form 2 tu. Bwana, mwambie nimeishia form 4. Bwana, mwambie vitu ambavyo vinapita kwenye moyo wako. Acha kujidharau. Hebu kemea roho ya kujishusha thamani yako. Kemea roho ya kwamba siwezi, mimi sio mzoefu, mimi sijasoma, mimi siwezi kuimba, mimi siwezi kuhubiri, mimi siwezi, siwezi. Neno siwezi limekaa. Siwezi kuolewa mimi, siwezi kuoa mimi, oh, siwezi, nashindwa kupambana na Goliati. Hebu mkabidhi Goliati Mungu, mwambie wewe wajua. Oh, Ezekiel aliambiwa, je, milima mikavu, mifupa mikavu yaweza kuishi? Akasema wewe Bwana wajua. Akamwambia tabiri. Hebu jitabirie mema, jitabirie mema, jitabirie mema. Nataka niombe na watu waliokiri kushindwa maishani mwao. Niombe na watu waliokata tamaa kuolewa, kuoa. Niombe na watu waliokata tamaa kupata watoto. Niombe na watu waliokata tamaa kupata ajira. Niombe na watu waliokata tamaa kupata mtaji, kata tamaa kufanya mitihani, maana kila wakifanya wanafeli. Niombe na watu waliokata tamaa kwenye ndoa zao, waliokata tamaa kwa watoto wao. Watoto wao wamekuwa wakorofi sana, wamekata tamaa. Yeye ni Mungu wa kuzidisha, yeye ni Mungu wa kuzidisha. Oreposika leketekokorisike rapokosika. Kama ukijisikia kuja hapa mbele, hebu njoo niombe na wewe. Ripokotaka
Yes. Sogea hapa mbele.
Ripoko
Wewe ambaye moyo wako, mtumishi wa Mungu amezungumza, watu waliokata tamaa, watu waliokata tamaa, watu ambao wako kwenye situation ngumu, sogea hapa mbele tuombe. Nguvu za Mungu ziko hapa, zina uwezo wa kukugusa, zina uwezo wa kukugusa. Huyo Goliath wako ataanguka leo, ataanguka leo, Ataanguka leo.
Sikete.
Ataanguka leo.
Ramoko sera.
Rapasakara.
Ramoko rasaikete. Ramoko tasakapora. Rimoko riboyekesika. Sheketekete. Rapoko tete posike. Shika mkono wako eka moyoni. Repo rasaiketa. Ropoko sike. Ripoko sira. Rakata posika. Rekakoka. Amosikera. Rekangaguku. Emogara. Wanangu, nawapenda wanangu, lisike angora ngajeke, nimekuja kuwasaidia ndisakonda ekoko kusike, niaminini tena wanangu, riesira ndabora ndisike ekoko zigezena ramora basaikete shukosikete kete naposike na ndosike sheketi rikakokusike ramora masaiketa ropoko sike. Unasema itakuwaje? Rikatapasakete. Unasema hili jambo nimezidiwa, siwezi Bwana. Unasema ni mwaka wa pili sasa, rikataposinapitia jambo hili, rikatapasakata. Hata ndugu ripokotisi wamenikataa, ndisike tamo likana ndasaketeti sheketeke kokosike. Hebu mwambie Yesu mambo unayopitia, yeye yuko karibu kuliko nguo ulizovaa, yuko karibu na wewe, anatamani kukufungua. Mwambie Bwana, niamini tena, niamini tena, niamini tena Bwana, nimemkimbia Goliathi, niamini tena Bwana, niamini tena, nipake mafuta ya kushinda, ya kumshinda Goliathi wangu. Raposike sheketekete. Namwona mtu rikakosike akilia nyumbani, akilia chumbani kwake. Amelia sana kabla ya kuja hapa, amemlilia sana Mungu. Rikatosike rikamosaikete, amesema Mungu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu ananiambia mwambie sijamwacha. Ananiambia mwambie sijamwacha, mwambie nampenda upeo, mwambie nimeona mambo anayopitia. Rikaposiketeke, nami nimekuja kumwokoa. Rikapokotasakete riposoje razekete ramora rikoseje ninamoza. Naambiwa kuna mtu umeshindwa mara kadhaa, hata kuja hapa mbele huko huko nyuma umekata tamaa kwa sababu umeshindwa mara kadhaa, umeshindwa mara kadhaa, umetafuta suluhu, umeshindwa mara kadhaa. Ripokosiketete kaurabasaike. Mungu anasema kimbia kwenye madhabahu hii. Ripokotisiketa rikapokurabasa, na Roho wa Mungu anakushuhudia ndani yako. Ripokotepesikete, yeye ni Mungu, hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa, anataka kutengeneze. Ripokotepesika, anaona anaweka mambo makubwa ndani yako, anaweka mambo makubwa ndani yako, anaweka maono makubwa ndani yako, hata wewe unajiuliza itakuwaje, lakini yeye ni Mungu, anaweka hayo maono ni Mungu, njia atakazotumia ni Mungu. Mwambie Bwana, weka maono ndani yangu, weka maono kwa ajili yangu, weka maono kwa ajili ya kanisa lako. Reposeketeketa sheketeketisika rikokusaikete. Shika mkono wako, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, jina linalopita majina yote.
Bwana wa utukufu, tunawaleta ndugu hawa ambao Goliati wao wamesimama mbele yao, lakini Bwana Yesu wewe una uwezo, Bwana Yesu wewe unazo nguvu, wape neema kushinda kila Goliati aliyesimama, kila Goliati aliyesimama, kila Goliati aliyesimama, aliyesimama Bwana katika afya zao, aliyesimama Bwana katika ndoa zao, aliyesimama katika uchumi wao, aliyesimama Bwana zao, katika jina la Yesu ninasimama kinyume na huyo Goliati, ninavunja, ninavunja na kuharibu hiyo ngome, na kuharibu katika jina la Yesu.
Ripokotapasakatekosike repokosikeshe rapokotapasakete reposike tekorabosika raposike
Bwana, mpe kushinda huyo Goliati, mpe kushinda huyo Goliati, mpe kushinda huyo Goliati katika jina la Yesu.
katika jina la
Bwana akupe kushinda, pokea neema ya kushinda Goliati wako katika jina la Yesu. Bwana akupe kushinda kwa jina la Yesu. Usiogope, pokea neema ya ushindi wa kumshinda Goliati kwa jina la Yesu. Goliati wako anguke, Goliati wako anguke, Goliati wako anguke. Huyo Goliati aliyosimama kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, anguke sasa, anguke sasa, anguke sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamwangusha huyo Goliati, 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 Goliati kwenye uchumi, Goliati kwenye familia, Goliati kwenye ndoa, Goliati na muharibu na bomoa kila Goliati aliyesimama kwa watoto, Goliati aliyesimama katikati yako anguke leo.
Reka
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akupe kushinda huyo Goliati wako leo, anguke leo, anguke aliyesimama leo, Goliati wako anguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya ushindi, pokea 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 ushindi, victory, pokea ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akupe kushinda, Bwana akupe kushinda huyo Goliati wako leo, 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 leo. Na mikono yako juu. Leo ameshindwa, leo ameshindwa, anguke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Demon, demon, demoni, demoni, roho chafu za kuzimu, haya leo toka kwa jina la Yesu. Hema roho chafu, hema roho chafu, hema pepo, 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 pepo mliotesa kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, kwa muda mrefu.
Funguka, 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 funguka katika jina la Yesu.
Leo huyo sio tena, sio mali yako tena, na kuapisha kwa jina la Yesu. Hama ndani, toka ndani, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ayayayaya, ayayayaya, achia, achia nafsi yake, achia mwili wake, achia maisha yake, achia wewe Goliath, achia kwa jina la Yesu. Pepo, pepo wote, mizimu yote, maroho yote ya mizimu, maroho yote ya mizimu yanayotesa maisha yako, kila teso lililosimama leo kwa mamlaka na uwezo wa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka nje katika jina la Yesu.
Katika jina la Ripokoteposaka bandaka saikete ramati likatakuta kasaikete kura magada busika repokotisike shekete sike namosida seketa seketa
Achia, achia kwa jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi. Bwana akupe kumshinda Goliathi wako, Bwana akupe kumshinda Goliathi wako. Neema ya ushindi iwe kwako, neema ya ushindi iwe kwako, Neema ya ushindi iwe kwako, neema ya ushindi iwe kwako. Pokea ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rika kapoko sikete rapoko
Goliathi wako anguke, Goliathi wako.
reko
Pokea neema ya ushindi, pokea neema ya ushindi, pokea neema ya ushindi, pokea neema, pokea neema ya ushindi.
era poko sikete kura mana bosike da bosika rika poko sike rika kapoko siko rapoko tapasaka sikete kura basaike
Huyo Goliathi kwenye familia yako, huyo Goliathi kwenye afya yako, huyo Goliathi kwenye familia, anguke leo, anguke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Goliathi aliyosimama kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, kwa familia yako, leo anguke, leo anguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyo Goliathi aliyesimama katikati yako leo abomolewe, leo anguke, leo atoweke kwa jina la Yesu. Navunja ngome, navunja ngome, navunja ngome. Pokea neema ya ushindi, pokea neema ya ushindi.
Katura basaike tupusira na murashaka da busake bosi kataburusira marusha katapusira katika jina la Bosa ndera bokotesike tabura mata posi lika tabura madamoko sika na mura madamosika na mura madapusira rapoko tisika na mosheke tisira karapoko tisike tore karaposike
Nataka niombe na mtu unasumbuliwa sehemu ya juu hapa ya mgongo, maumivu yako hapa sehemu ya juu ya mgongo, sehemu ya juu ya mgongo, yale maumivu yako hapa kwenye sehemu ya juu ya mgongo. Sogea hapa tuombe na wewe. Una maumivu hapa sehemu ya juu, sehemu ya juu kabisa ya mgongo, yani hapa kwenye karibu na vigugutu hivi, unasikia maumivu makali.
risi.
Nguvu ya Mungu iko hapa, inataka kukugusa sasa. Wewe unasikia maumivu makali kwenye sehemu hiyo, sogea hapa tuombe na wewe, nguvu ya Mungu itakugusa. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, Shetani amemtesa kijana huyu, lakini wewe Yesu ulidhihirishwa ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Ninaamuru leo nguvu ya mateso, magonjwa, maumivu yote makali katika sehemu yake ya juu, Bwana, katika eneo hili la muunganiko wa mikono na mgongo, kwa jina la Yesu ninaachilia uzima wa Yesu uingie ndani yake saa hii. Pokea uponyaji wa kiungu, pokea uzima wa kiungu. Roho wa Bwana kuguse, uwe mzima sasa. Pokea uzima sasa, natamka uwe mzima kwa jina la Yesu. Roho wa uzima kuguse, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nataka niombe na wewe msikilizaji wetu ambaye ukitufuatilia kwa njia ya FB Majohe Christian Center, nataka kuomba kwa ajili yako. Nguvu za Mungu ziko hapa, zinakwenda kukugusa sasa, mahali popote pale ulipo. Wewe unataka Yesu Kristo maisha yako, umesikia ujumbe huu mzuri sana kwamba wewe ni wa thamani, na kweli Mungu amekuumba na ameweka uthamani mkubwa katikati yako. Wa thamani sana. Alikuumba kwa mfano wake, alikuumba kwa sura yake, na alikuumba ili ukatawale na kumiliki. Wewe ni wa thamani sana, lakini adui ameondoa uthamani wako, shetani ameondoa uthamani wako. Leo unayo nafasi ya kurudisha uthamani wako, na nafasi ya kwanza ya kurudisha uthamani wako, mwamini Yesu Kristo. Yesu alikuja ili arejeshe uthamani wako. Ukimpokea Yesu leo kuwa Mwokozi wa maisha yako, utarejesha uthamani wako leo, na Goliathi wako ataanguka leo, na uthamani wako utarejea katika maisha yako. Wewe msikilizaji wangu unanifuatilia, ambaye uko tayari kutoa maisha yako kwa Yesu na unasema niko tayari, pale pale mahali ulipo, fuatisha sala hii pamoja nami, nitakuombea. Sema maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, shetani amepoteza uthamani wangu, lakini nakushukuru Yesu kwa kurejesha uthamani wangu. Ninakuja mbele zako, ninatubu kwa ajili ya dhambi zangu, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Yesu, karibu ndani yangu, uwe Bwana wangu na Mwokozi wangu wa maisha yangu. Amen. Nataka kuomba hata kama una shida au mbalimbali, pengine huko ni mgonjwa, unatufuatilia kwa njia FB, wewe ni mgonjwa au Unatembea katika vifungo vya namna mbalimbali, au unatembea katika hali mbalimbali zinazokutesa, Mungu wetu asiyekuwa na mipaka ana uwezo wa kukugusa hapo hapo mahali ulipo. Naomba nikuombee hapo hapo. Unaweza kuweka mkono kwenye moyo wako na nguvu ya Mungu itakugusa na kukuhudumia hapo hapo ulipo. Katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya msikilizaji wangu, Bwana upate kumgusa. Wapo wanaoteswa na pepo wachafu, ninaamuru nguvu zote za pepo wachafu zitoke katika jina la Yesu na kuachia saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakemea roho ya pepo, majini, roho chafu za kiganga, roho chafu za kichawi, mateso na magonjwa na maradhi na udhaifu wa kila namna. Ninakemea roho za udhaifu wote wa kila namna, magonjwa ya kila namna, mateso ya kila namna, maumivu ya mgongo toka kwa jina la Yesu, maumivu ya kifua toka kwa jina la Yesu, maumivu yote ya macho toka kwa jina la Yesu. Ninaamuru kansa toweka katika jina la Yesu. Ninaamuru kila namna ya magonjwa, vidonda vya tumbo, ninaamuru vitoke kwa jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji kwao, ninaachilia uzima kwa jina la Yesu. Miguu isiyotembea ninaamuru itembee miguu hiyo kwa jina la Yesu. Ninaamuru maumivu yoyote yatoke katika jina la Yesu na mateso yaondoke kwa jina la Yesu. Ninaamuru Goliath wako aliyesimama leo aanguke kwa jina la Yesu. Ninamwangusha Goliath wa magonjwa, anguka kwa jina la Yesu. Goliath wa mateso toweka katika jina la Yesu. Hata wale wanaopitia mateso, Bwana waguse sasa, waangusha Goliath wa mateso katika jina la Yesu. Bwana wape ushindi na neema tele na kibali tele katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wote tuseme amen kubwa sana. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele, na Bwana akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ikiwa umeokoka, unaweza kabisa kututumia ujumbe kupitia WhatsApp, ujumbe kupitia WhatsApp yangu unaweza kutuma ujumbe ni 0653 0653 450 790. Unaweza kutuma ujumbe kwamba umempa Yesu Kristo maisha yako, na ikiwa Bwana amekutendea, wasiliana nasi, nasi tutafurahi pamoja kwamba Bwana amekutendea, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naomba simama pale ulipo, tunakwenda kuahirisha ibada yetu. Simama pale ulipo sasa, simama pale ulipo sasa. Haleluya. Inua mikono yako miwili kabisa. Inua mikono yako miwili juu kabisa, nikuweke mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninawainua watoto wako hawa, ninawaleta mbele zako wakati huu. Ninaomba neema yako ya ajabu, neema yako ya kipekee iwe juu yao sahi kwa jina la Yesu. Ninaamuru nguvu za mateso, roho za majini, roho za mapepo, roho za mashetani, naamuru zitoke katikati yao. Ninaangusha magoliati waliosimama katikati yao, wapate kutoweka kwenye biashara zao, kwenye mashamba yao, kwenye ofisi zao, kwenye baba masomo yao. Kila goliati apate kuanguka katika jina la Yesu. Baba, ninaomba upenyo, breakthrough itokee kwao, nguvu ya ushindi itokee kwao. Ninaangusha kila goliati aliyesimama, mapepo yote na majini yote na upinzani wa namna yoyote uliosimama kwa watu wako, roho za magonjwa, roho za mateso, roho za maonevu ya shetani zitoweke katika jina la Yesu, zianguke katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu ya ushindi na neema ya ushindi iwe juu ya watu wako sasa. Ninawabariki Bwana na kuwaweka mikononi mwako Bwana, watembee kwa ushindi katika wiki nzima, waione baraka yako Bwana, angalau lifunguke, angalau lifunguke Bwana, wapate upenyo kwenye uchumi, wapate upenyo kila mahali, wapate baraka kila mahali. Ile laana ya kutokufanikiwa itoweke kwa jina la Yesu. Ya vile vilivyozuia, vizuiavyo tunaviangusha kwa jina la Yesu.
Yanayozuia, majini yanayozuia, ngome iliyosimama kuzuia kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye mipango yao, kwenye huduma zao. Leo navunja hiyo ngome, nabomoa hiyo ngome, naangusha hiyo ngome. Hebu kataa, kataa hiyo ngome, haribu hiyo ngome, ingia kwenye maombi ya vita, vunja ngome zinazokupinga, vunja ngome, vunja ngome, ingia kwenye maombi ya vita, ingia kwa dakika 2, tunakwenda kushughulika. Ingia, ingia, usiombe kilele mama, usiombe kilele mama, omba, omba kama mpiganaji katika vita vya kiroho. Ingia kwenye, vunja ngome, vunja ngome, vunja upinzani, vunja upinzani kazini, vunja upinzani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa tunaikataa leo. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa tunaipomoa, tunaiangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kudharaulika leo tunaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya unyonge tunaikataa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toweka roho ya unyonge, toweka roho ya unyonge, toweka roho ya unyonge kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tuna nguvu katika Bwana, tuna nguvu katika Bwana, tunashinda katika Bwana. Ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi. Ushinde kwa jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea ushindi, na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Kwenye kazi yako pokea ushindi, kwenye biashara yako pokea ushindi, kwenye afya yako pokea ushindi, kwenye masomo yako pokea ushindi, kila mahali pokea, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Hiyo neema itokee kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, ushindi wa kiungu, neema ya kiungu na ushindi wa kiungu uwe kwako sasa, katika jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Mshangilie Yesu kwa makofi ya shangwe na vigelegele kabisa. Piga tena makofi ya shangwe na vigelegele. Mungu wa mbinguni.